I now wonder why we want to transact the business of Kenya, either over a tete-a-tete, over a cup of tea, or in street engagements.
Kauli ya naibu rais kuhusu mkondo wa mazungumzo kati ya mrengo wa CORD na ule wa Jubilee kutafuta muafaka kuhusu swala la IEBC. Raila naye akishikilia kuwa kulikuwa na maafikiano kati ya viongozi wa CORD walipoalikwa katika ikulu ya Nairobi siku ya Jumanne.
And I can swear in the Bible. We told them, you nominate five, you nominate five. They told us they were going to consider. Yesterday, it was so dishonest in public for them to stand and be chest thumping, we cannot violate the Constitution. Which constitution are you violating?
CORD sasa ikiwataka wajumbe watano watakaoiwakilisha kwenye mazungumzo yaliyotizamiwa kutafuta muafaka kuhusu marekebisho katika tume ya uchaguzi. Wajumbe hao wakitizamiwa kusukuma matakwa ya CORD ya kuwataka makamishna wa IEBC wabanduliwe kutoka kwenye tume hiyo.
Let the Jubilee Coalition to also nominate five members to meet with their own five members. We want this to be done and we want an assurance from Jubilee by tomorrow that they are going to honor the agreement.
Makatibu wawili ambao waliongoza mchakato wa Okoa Kenya wakijumuishwa kwenye timu hiyo. Lakini upande wa Jubilee hadi sasa haujaunda timu yoyote ya kukutana na wabunge wa CORD, ikiarifiwa kuwa mrengo huo umechukua msimamo kuwa mazungumzo yanayohusu IEBC au tume huru zinazolindwa na katiba yafanyike kupitia bunge, hususan kamati ya bunge kuhusu sheria na masala ya katiba, msimamo ambao unaitia joto CORD.
Sivyo, niambie Jubilee wawache mambo ya mchezo ya paka na panya, wateue timu yao.
To follow the law and constitutional means. I want to remind him or to tell us in public, when he was chasing Kimaiyo from being Inspector General, did he follow the law or he forced him out? And Matemu in the Anti-Corruption Commission, did Uhuru use the law? Did he use the law? We are using the law.
Haya ni huku wabunge 52 kutoka bunge la taifa na seneti wanaojitaja kama ambao hawaegemei upande wowote wakikutana hii leo kuunda ratiba ya mazungumzo na kuandaa mikutano na wadau wengine ili kutafuta suluhu. CORD inadhamiria kurejelea maandamano Jumatatu iwapo mazungumzo kati yake na mrengo wa Jubilee hayatakuwa yameanza. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.